Na hapa tupo na mwanafunzi ataenda kujitambulisha kwa majina yake yote matatu. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kwa majina unaitwa nani?
Yasmini Imam Kibindo.
Leo hii tumekuja hapa katika tukio hili, ila kwa wasiofahamu ili tukio linaitwaje?
Tamasha.
Tamasha la nini?
Tamasha la Waislamu.
Tamasha la Waislamu. Yaani hususa linahusu nini yani?
Yaani tuseme kwamba mashindano ya Qur'ani, kusoma mada, yaani na kadhalika.
Unafaidika nalo kwenye hengo gani?
Kumjua Mwenyezi Mungu. Kumjua Mwenyezi Mungu na kujua mitume yake pia.
Malengo yako nini hasa?
Elimu yangu ya akhera najua nikipata hapa na nitaenda kuwafundisha wengine ili nao wamjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mashallah. Kwa vijana ambao wapo mitaani ambao wao hawajihusishi na masuala haya ya elimu akhera, wewe kama mwanafunzi wa chuo hiki,
Nawashauri waje kupata elimu ya dini, maana bila kumjua Mwenyezi Mungu hawezi kuendesha maisha yako ya duniani. A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas.
Mashallah, huyo alikuwa dada yetu Jasmine Imam Kibindo, ni ndugu yake na director Yusufu Kibindo ambaye yeye yupo nyuma ya kamera, kuonekana kwake hapendagi sana kabisa mambo ya kuuza sura, lakini tumefika maeneo ya Viwege, tumekuja katika tamasha la dada yetu na hatimaye muda si mrefu ataenda kusoma hapo na sisi kama Sanga Media tumekuja kumsupport dada yetu kutokana na hii chaneli yetu sote. Toa neno moja kwa mtazamaji wa Sanga Media Tanzania.
Napendelea kuambia kwamba karibuni sana katika madrasa yetu ya Lillahi.